Na utapata wafuasi wengi.
Of course.
Naam. Siku za usoni hapa nadhani ni siku mbili zimepita tatu nyuma.
Yeah.
Tumeona umefungua akaunti ya YouTube na umekuwa ukipromote kwa nguvu kubwa sana, na kuna baadhi ya watu tayari wameanza kukuunga mkono kwa maana kwamba kusubscribe, na mimi nikaona ni jambo jema sana kwa mtu kama wewe kukosa akaunti ya YouTube.
Yeah. Na. Ndio. Yeah. Yeah.
Unakuwa unawafaidisha watu wengine kwa sababu wengi wanakuzingatia, na lengo la sisi kuja kama Lwiche Media ni kutaka kuaminisha umma, watu wajue kuwa kweli, maana kuna watu walikuwa wanauliza watakuwa wanatumia jina lake vibaya, huenda sio yeye bwana.
Yeah. Yeah. Ni kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo tukaona ni vizuri useme, lakini pia jina la akaunti, lakini pia waombe wafuasi wako pia waweze kusubscribe channel yako kwa sababu unafuatiliwa pia.
Yeah, ni kweli. Mimi kwanza nashukuru na nasema nashukuru kwa sababu mnatazama mbali.
Naam. Yes.
Sio kitu rahisi kwa media kubwa kama hii kunitafuta na kuzungumzia vitu vingi.
Yes, yes.
Tumefungua chaneli yetu ambayo inakwenda kwa jina la Big Suma.
Naam.
Lengo ni kutengeneza content ambazo zinahusishana na masuala mazima ya kwetu Tanzania, utamaduni, sanaa na michezo.
Naam. Na michezo. Yes.
Ni kuwalisha watu vitu ambavyo vinawapa uhai kwenye ubongo. Ndio lengo kubwa. Lengo kubwa ni kuihabarisha jamii, kuiburudisha na kuifikirisha, kwa sababu tunachojivunia kwa sasa, Watanzania wengi wamekuwa na akili sasa, wanaelewa na wanafuatilia.
Sahihi kabisa.
Kwa nafasi ulionipa niseme nashukuru sana, kwa sababu ni mara chache sana kutembelewa nyumbani na ni heshima kubwa sana.
Naam.
Mmetambua uwepo wangu na mchango wangu kwenye jamii inayotuzunguka hususan Rukwa, Sumbawanga.
Sasa.
Mimi naitwa Big Suma kama akaunti inavyosoma, na chaneli yetu ya YouTube inaitwa Big Suma. Ina watu wengi sana nyuma wanaitazama na wanaipromote, na inahusishana sana na content za michezo, burudani na mambo mengine ya kijamii, kwa sababu lengo letu ni kugusa kila nyanja, kuhakikisha jamii inayotuzunguka inaishi maisha mazuri, kukumbusha, kuelimisha na kuburudisha, ndio lengo letu.
Naam. Yes.
Kwa hiyo tunaomba msubscribe, mfollow kwenye akaunti yetu, comment na mshare, kwa sababu sisi ni watoto wa Kitanzania na tunajitafuta kuhakikisha nchi yetu tunaipa mafanikio.
Sawa sawa. Ndugu wadau na mashabiki wa Big Suma, amezungumza yeye mwenyewe, ile akaunti ni ya kwake, tumuunge mkono, maana kulikuwa na maswali mengi sana.
Yeah, of course.
Maana kuna akaunti moja walikuwa wanarusha habari zako zinazohusiana na masuala ya michezo, wakahisi labda ameingia ubia na yule mtu mwenye ile akaunti, wakahisi labda kuna namna fulani hivi mnaendesha mambo yaweze kwenda sawa, lakini kwa kuwa umeamua kuanzisha kitu chako, wadau na mashabiki mtaenjoy sana, kwa sababu kuna baadhi ya content mimi mwenyewe nimeanza kuzifuatilia.
Na. Ndio. Sawa sawa. Na.
Majuzi nadhani ni mazingira haya niliona alijaribu kuunguruma kidogo, na kwa staili hii naona ataunguruma sana, kwa sababu ataratibu kila kitu yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah, of course, of course.
Lakini mambo mengine pia tunaweza tukagusia kwenye swala zima la sanaa. Wewe ni mkongwe, umefanya lakini pia show nyingi, na uzuri Big Suma pia anaimba, kwa wasiofahamu ameimba sana na amefanya show nyingi sana ukanda wa Ziwa Korongwe.
Yeah. Na siasa. Yeah. Ni hatari sana.
Amefanya show nyingi Korongwe na maeneo mengine. Kwa historia pia muziki wa sanaa ya mkoa wa Rukwa anajua ni wapi tumetoka na ni wapi tunaelekea.
Yeah. Yeah. Wapi tunakwenda, yeah, of course.
Yes. Sasa kwa leo tuzungumze tu kwa ufupi. Unaiangaliaje sanaa ya mkoa wa Rukwa kwa sasa?
Unajua kwa mfano mara nyingi kitu kilichokuwa kinakwamisha sanaa mkoa wa Rukwa ni production.
Production yote.
Yeah, of course kama una kipaji huwezi hata, yani huwezi kuelewa. Unajua sasa hivi muziki umebadilika. Sio kipaji tena bali ni biashara.
Yes.
Yeah, umebadilika sana. Na bahati nzuri tumegundua kwamba ili tupate pesa nyingi lazima tufanye muziki na mpira.
Ndio.
Unajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuajiri kila mtu.
Sahihi kabisa.
Umeelewa vizuri? Nafasi hiyo haipo. Yaani lazima kuwe na mwajiriwa na mhudumiwa.
Na mhudumiwa, yes.
Hivi vitu lazima watu wavielewe. Sasa kama serikali inafungua nchi, lazima mtu utafute fursa inatoka wapi. Na bahati nzuri mimi ninachofurahia, serikali imekuwa ni mlezi wa vijana.
Utaona kwenye mziki sasa hivi wanakopeshwa, kwenye filamu wanakopeshwa, si umeelewa vizuri?
Wanakopesha mikopo yes,
Tena mikopo nafuu, yani ile mikopo ambayo hakuna riba, yani inakufanya wewe ukachukue hela uizungushe afu irudishe, achukue mwingine aizungushe airudishe.
yenye riba, hamna riba. Ndio irudishe mwingine. Yes.
Hili mimi nili siku ya kwanza wakati wanaliratibu nilisema kati ya vitu ambavyo nafurahia ni nchi kuongozwa na mwanamama. Unajua mwanamama huwa ana uchungu, ndio maana mwanaume unaweza kuondoka kwenye familia ukamwacha mama na watoto. Kwa ukiona imefikia sehemu mama ana uwezo wa kuimoneti familia, ujue familia hamna sehemu itakwama, hakuna pahala itakwama.
Sahihi kabisa.
Kwa mimi nilichofurahia ni kwamba anavyojifeel mama Samia ni kama analea familia yake, ni watoto wake.
Okay.
Kwa Tanzania sisi ni watoto wake. Kwa hiyo anavyoleta hivi vitu si kwa sababu labda ya vitu vingine, ni kwa sababu anatamani kila mtoto awe na uwezo.
Awe na uwezo wa kujitegemea pia.
Na lengo la mama ni kuhakikisha kila mtoto anampelekea sukari. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sanaa imebadilika kwa namna hiyo, imekuwa ni biashara kubwa sana. Sasa hivi mziki unalipa kwa asilimia kubwa, ni namna utakavyoamua ujue, tofauti na zamani. Na zamani walipata hela kwenye kipindi hicho, na sasa hivi wanapata hela kwenye kipindi hichi.
Kipindi hichi.
Sema mimi nachopenda na nachopenda kuwashauri vijana wanaoimba sana Bongo Flava, mziki kwa ujumla, wafikiri kutengeneza vitu vizuri na heshima, uvumilivu na busara, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, hauwezi kuwa mwanamuziki bila shabiki.
Ndio. Lazima awe na shabiki.
Sasa shabiki ni mtu ambaye anakupa wewe maisha. Kitu chenye hawakielewi, mtu anaponunua bando lake kuingia kwenye simu yake kukutazama wewe, anakuchangia wewe.
Anakuchangia.
Huwezi kujua yeye alipataje ile 1000, kazurumu, kaiba, kanyang'anya, kafanya kazi ngumu, wewe huwezi kujua. Lakini anapokutazama wewe ndio hela inaingia kwako.
Inaingia.
Kwa kitu cha kwanza ni heshima, na hata watu wakikusupport waheshimu, kwa sababu hata kwenye maisha ya kawaida usipokuwa na nidhamu, familia inaweza kukuacha kwa sababu wewe huna nidhamu, kwa sababu hawawezi kwenda na mtu ambaye hana nidhamu.
Ndio. Inakuacha. Ndio.
Kwa upendo ni kitu muhimu. Wanatakiwa kwanza wapendane, washikamane, washirikiane, kisha kuna pahala watafika.
Watafika, yes.
Si rahisi kuona mtu anakwenda, yani ngoja nikwambie, kwenye maisha bro, huwezi kwenda peke yako.
Sahihi kabisa.
Yani lazima uwe na watu wa kukumonit kwamba hichi sawa, hichi sawa, hichi sio sawa. Kuna unaweza ukafanya kitu, ukafanya mziki wako, mtu akakwambia huu mbaya, si kwamba hujui, ila anataka ufike level fulani ambayo wewe mwisho wa siku ile level ukifika itakupa wewe faida.
Sahihi.
Kwa ushauri wangu ni kujifunza kila siku, pia kuwaheshimu watu, kuwaheshimu mashabiki. Na sasa hivi ninachoshukuru, tunatengeneza studio nzuri, production kwa ujumla zinakuwa nzuri, kwanza video, kila kitu ambacho tuna uwezo wa kutoa mziki nyanda za juu huku kusini tukapeleka mbele, ni kama imetoka South Africa tu.
Sahihi.
Mazingira yamebadilika, maisha yamebadilika, watu pia wamebadilika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi ninachowasisitiza vijana ni upendo. Kitu cha kwanza kabisa ni upendo, kujaliana, kuheshimiana na kushikamana.
Kweli.
Na pia tuhakikishe watu wanaotushika tuwape nguvu, kwa sababu hatuwezi kujenga nchi ya watu wajinga. Tumeelewa vizuri?
Sahihi kabisa.
Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapoinvest kwenye sanaa, michezo, akaona matokeo, hawezi kuchoka kuinvest.
Hawezi kuchoka.
Lakini tukimwangusha, unajua hata ukibebwa sana ikifika sehemu wewe unatoropokaga, mtu anaona wewe kweli tukuache tu, hakuna namna. Si umeelewa vizuri?
Tuachie kidogo.
Tukuachie kidogo kwanza tuone namna anavyokwenda. Lakini mimi nafikiri kwa sasa tuko sawa, na nashukuru sasa hivi Baraza la Sanaa linafanya kazi kwa ubora, linafanya kazi kwa kushirikiana.
Naam. Ndio.
Sisi walikuja wakatutembelea hapa, umeelewa, walikuja wakatupa nguvu, wakatupa moyo.
Okay.
Naona wanawashika wasanii, si unaona sasa hivi hata kwenye madawa ya kulevya wanapambana, vitu vinakaa sawa. Yani unajikuta huko kwenye sehemu salama, yani huna wasiwasi na mambo yanayokuzunguka, kwa sababu ni yote haya Kutokana na kiongozi wa juu kuwa imara, kuhakikisha anapenyeza kila kitu katika msingi uliokuwa imara.
Salama kabisa. Okay.
Kwa hiyo Dokta Samia ameona kwamba niwafikie watu. Mimi unajua, ngoja mimi kitu kimoja, Samia hawezi kuzunguka kila sehemu. Anapoweka watu waadilifu, ndio hichi kitu matokeo tunayoyaona.
Tunayoyaona.
Unaona baraza linazunguka, wizara, mawaziri wanazunguka, mawaziri wanapambana, wanasema, wanafanya, hawasemi tu kwa maneno, wanafanya kwa vitendo. Ni vile tu ambavyo huwezi kumridhisha kila mwanadamu, unajua, lakini usema kweli kazi inafanyika, tunaona. Unafikiri kama baraza linatoka Dar es Salaam linakuja hapa, linakuja kutembelea baadhi ya studio, radio, wasanii, kukaa nao, kuwapa elimu.
Studio.
Unajua ni mahela mangapi yanatumika? Ni mengi sana, lakini bila kujali mama anamfikia kila kijana.
Gharama kubwa sana. Kila kijana.